Nakuaje?
Ah, fresh.
Brazameni mmoja hivi.
Hamna kawaida.
Eh?
Yaani kawaida yangu, sio kawaida, bali kawaida yangu.
Eh. Kupendeza.
Yeah.
Tumekimbia kiasi. Kwanza tukianza hapa chini tumenyuka shilingi ngapi?
Hii hapa chini 35,000.
65.
35 pia.
35.
Ndio.
Ukija hapa kwenye jinsi
Hapa 55.
55.
Eh.
Tisheti
Hii hapa t-shirt nimenunua 25,000.
25.
Eh.
Ukirudi hapa 60, 60, 25.
Hapa 60,000. Eh. Eh.
Si ndio?
Ndio.
85.
Yeah.
Hapa chini tumesema shilingi ngapi kwenye jinsi?
Hapa chini nimechukua 55.
35,000.
Ah, 55.
55.
Yeah.
Hesabu hizo zinahitaji calculator. Knockout ya mama inalipa kaka.
Bado kofia, bado miwani.
Bado kuna kofia, kuna miwani.
Yeah.
Simu, haya ni macho matatu.
Eh.
Kaka, knockout ya mama inalipa. Mimi sikuachi safari hii.
Ah, safi.
Kaka, safari hii mimi nakula sahani moja na wewe. Tuambie, tunakwenda knockout ya mama. Tunakwenda kugombania tena mkanda. Tuambie ni maandalizi ya namna gani ambayo Ibra ameyafanya kuelekea fight hii.
Ah, niwatoe hofu tu mashabiki zangu. Ah, nimejiandaa vizuri na nakwenda kufanya kitu ambacho mumekizoea mashabiki zangu ninachokifanyaga kwenye ringi. Mpinzani wangu ni mpinzani ambaye anapigana sana, lakini kesho nakwenda kumuonyesha burudani.
Fight ya mwisho watu waliona Ibra kama anataka kumuua yule mtu. Hatujaenjoy. Tutegemea Ibra akibadilika akatupa burudani na sio kupigana.
Ah, ni burudani na kupigana, kwa sababu unapotaka kutafuta knockout lazima upigane. Wewe ukiwa unakimbia kimbia upate knockout ya. Kwa hiyo nakwenda kuonyesha burudani, lakini katika kuitafuta knockout lazima nipigane.
Bana, tuna gari kwa ajili ya knockout ya mama. Tuna nguo nzuri, tuna wake, walau tunaweza kusema alhamdulillah maisha yamesogea kutoka hatua moja.
Nyumba pia tunayo.
Kwa sababu ya nyumba nayo tunayo kwa sababu ya knockout ya mama.
Nyumba pia tunayo. Kabisa.
Tunakwenda kutafuta knockout ya mama kwa ajili ya nini kwenye safari hii?
Ni wivu tu, umeona anatunza sana, mimi nimeongea muda wote amnitunze.
Safari hii nakwenda kutafuta knockout ya mama kwa sababu ya kumsapoti mama katika shabiki wake, Mungu amjalie ashinde, na pia vile vile nakwenda kuiwakilisha Tanzania na Tanga kiujumla.
Hatari. Knockout ya mama haijawahi kuacha mtu salama, salama kama hamna aliyekubali piga makofi kwa juu.
Bwana, tuliona watu wengi kwenye maandalizi yako, watu wengi mno kutoka Tanga pale, kelele zilikuwa nyingi, shangwe zilikuwa nyingi, imani kubwa. Hii imani wakipata wapi tunanufaika?
Kwanza ni kijana mdogo, alafu pia ni kijana ambao naishi na watu vizuri sana. Yaani unaponikuta mtaani, yani huamini kama naweza kukaa na watu ambao wewe utawaona kabisa.
Sasa wajue kwendako karibu kuelekea kuisha.
Yaani ni mtu ambaye niko peace sana.
Haya, moja kwa moja nikiangalia uongozi wote uko hapa, TWRC promota wetu yuko hapa, mambo ni mazuri kabisa.
Inakupa hamasa kwa namna gani ukisikia kuna Costa zinatoka Tanga kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuwasupport?
Fadhili namuona pale, mambo yanakwenda vile yanavyotakikana.
Inanipa nguvu ya kuendelea kupambana, na nataka mashabiki zangu wanaporudi warudi na furaha, sio warudi ikiwa wamenuna.
Tunaenda kuita bao nyingine ambapo bao hili hapa nalo kesho inakuwa ni bao kubwa sana. Mimi nasema hii zaidi ya kuwa kama undercard pia ingeweza kuwa main card, lakini vile
Hicho ndo ambacho nachokizingatia kwa siku ya kesho inshallah.
Ukiachana na Ibra Mafia,
vile tuko naye hapa
Ndio.
yeye ni kuwa bondia, lakini yeye ni kapteni wa Mafia Boxing Promotion.
mshindi wa WBF Intercontinental title amekaa mitaa ya chini pale,
Ndio.
Wewe na wenzako huo unazungumza nini kuelekea kwenye fight kubwa kama hizi ambazo mashabiki wa Tanzania wengi wanakuwa wamezitolea macho?
amempiga mtu juzi Tabora big up sana, au sio? Na sasa mambo itakwenda huyu ambaye kesho atakuwa anakuja kutetea mkanda wa WBO Afrika katika uzani wa Super Bantamweight Tanzania Dar es Salaam, Magomeni Mafia Boxing Promotion, piga kelele kwa
Ninachozungumza na mabondia wenzangu sio fight kubwa tu, fight yoyote sisi kwetu ni kubwa. Kwa hiyo ninachozungumza na wenzangu ni kumuomba Mwenyezi Mungu na kuswali na nidhamu ya mazoezi na juhudi basi. Everything.
Bana, na Kiingereza kipo.
Yes.
Everything nimeisikia hapo. Ibra, unaweza ukasema ndio bondia Brazameni zaidi Tanzania?
Naam. Wapo wengine lakini sijaona, lakini nahisi wengine wapo. Ila kwangu mimi namuona ndo, kwangu mimi hapa mimi naona ndo bondia Brother Man.
Wewe kwako wewe sasa. Kwako wewe ni bondia Brazameni zaidi.
Ndio, kwako wewe nikikuuliza bondia Brother Man unaona unamjua ni nani?
Kaka, unanigombanisha na watu. Ibra, nani anakuvutia kwenye kuvaa?
Naam.
Yani ukiwa unavaa hivi, nani anakuvutia?
Salmini Kasimu ndio huyo hapo anapanda kwenye stage.
Kwenye kuvaa?
Hichi chuma bwana kimepanda ulingoni mara 8, hakijawahi kupoteza na kametoa draw mara mbili.
Ananivutia kwenye kuvaa ni mzee wangu Zanzibar. Ni mtu ambaye anavaa, akiamua kuvaa labda kama mzee anavaa, akiamua kuvaa kama kijana wa miaka 19.
Na sasa is the Black Bwana
Yes.
Kaka, si mtu mzima yule, shughuli kwa ukingoni kabisa.
huyu hapa sio mwingine
Ndio, lakini nahisi ulishakuona katika pigo zake hapa.
Kotei Clay.
Zungumza na Watanzania sasa kuelekea fight yako ya kesho.
Cha kwanza nawashukuru sana Watanzania kwa kutusapoti vijana wenu. Juhudi yenu ya kutusapoti sisi na ndio juhudi yetu ya kwenda kushinda katika pambano la kesho tarehe 10 mwezi wa 10 katika viwanja vya Kijitonyama. Karibuni sana, karibuni sana. Ulinzi upo wa kutosha, msihofie kitu chochote.
Sio mwingine ni Kotei ni Clay all the way from Accra, Ghana.
Karibuni sana Watanzania.
Yeye ameshinda mara 15.
Asante.